Vitendea kazi vya mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA katika kituo kidogo cha halmashauri ya Arusha wilayani Arumeru mkoani Arusha, vikiwemo kompyuta mbili na kamera, vimeibiwa katika mazingira yenye utata usiku wa tarehe 5 kuamkia 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Akitoa maelezo ya tukio hilo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo ambaye pia ni mkuu wa wilaya Bwana Jerry Muro ameiomba jamii wakiwemo wananchi na watumishi kutoa ushirikiano wa kupatikana kwa vifaa hivyo na pia watu waliohusika.
Niwaombe wananchi mtupe ushirikiano, lakini kwa wale waliohusika sisi tunatoa siku 3 za kujisalimisha, leo, kesho na kesho kutwa. Endapo ndani ya siku 3 hizi hatutapata vifaa hivyo kwa kurejeshwa kwa hiari, tutachukua hatua. Kwa ndani ya siku 3 hizi ambazo tumezitoa, tunaamini kama ni mtu amenunua pasipo kujua atarudisha. Kama ni mtu ameiba pasipo kujua, hivyo vifaa alivyoiba ni vya moto, ni sawasawa na nyara za taifa.
Baadhi ya watendaji wa halmashauri hiyo wakiwemo pia wa ofisi ya NIDA nao wameelezea walivyobaini wizi huo.
Nilikuja huku nikakuta watu tayari wamejaa, kwa hiyo hamna nilichofanya. Niliangalia tu mlango iko haijavunjwa, basi hamna nilichoongea zaidi ya hapo.
Sisi tumekuja tumekuta tayari ofisi iko wazi, ameshafungua mfanya usafi. Alikuwa ameshafanya usafi.
Na vifaa gani vimeibwa?
Laptop mbili, kamera mbili, zile stand za kamera, damalog moja na desktop moja.
Baadaye nilitoa taarifa.
Ulitoa taarifa kwa nani?
Nilitoa taarifa kwa mlinzi baada ya afisa wa NIDA kuingia na kugundua kwamba
Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuingia.
Ndio.
Wewe ulivyofungua mlango, uliingiza funguo, yani ulikuta, yani tunataka kujua ulikuta mazingira ya aina gani?
Nilikuta mlango umerudishiwa.
Mlango kwa ulikuwa haujafungwa.
Ndio.
Na mlango haujavunjwa.
Ndio.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Bwana Jonathan Shana amesema taarifa za tukio hilo zitatolewa baadaye. Kwa mujibu wa Bwana Muro, uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na tayari baadhi ya watu wamekamatwa, japo hakuwa tayari kueleza idadi yao kwa madai kuwa kazi inaendelea na taarifa itatolewa. Kituo hicho kidogo kilifunguliwa katika halmashauri hiyo ikiwa ni hatua za kurahisisha utoaji wa huduma za vitambulisho vya taifa, hatua ambayo ilishaanza kupunguza msongamano katika vituo vingine. Kutoka Arumeru mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.